Naam, mtazamaji, ndipo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiendelea kuangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba Israeli imefanya mashambulizi zaidi ya anga huko Beirut na kusini mwa Lebanon, ikiwa ni pamoja na matawi ya benki ambayo inasema inaunga mkono Hezbollah. Milipuko ilisikika katika wilaya ya Dahiyeh ya Beirut kusini na eneo linalodhibitiwa na Hezbollah pamoja na bonde la Bekaa na kusini mwa Lebanon. Bado haijulikani ikiwa kuna majeruhi wowote. Jeshi la Israeli awali lilionya watu wanaoishi katika maeneo 25 nchini Lebanon, ikiwa ni pamoja na 14 katika mji mkuu Beirut, kwamba ilipanga kufanya mashambulizi usiku kucha. Jeshi la ulinzi la Israeli IDF pia lilisema litalenga benki na miundombinu mingine ya kifedha inayosaidia Hezbollah. Katika taarifa iliyotolewa Jumapili jioni, msemaji wa IDF Daniel Hagari alionya kwamba mtu yeyote aliye karibu na maeneo yanayotumiwa kufadhili shughuli za ugaidi za Hezbollah lazima aondoke kwenye maeneo hayo mara moja. Tutashambulia maeneo lengwa kadhaa katika saa zijazo na maeneo mengine lengwa zaidi usiku kucha, alisema. Katika siku zijazo tutafichua jinsi Iran inavyofadhili shughuli za kigaidi za Hezbollah kwa kutumia taasisi za kiraia, vyama na mashirika yasiyo ya kiserikali ambayo yanatumika kama vyanzo vya pesa za kigaidi, msemaji huyo wa Israeli aliongeza kusema. Shirika la habari la serikali ya Lebanon NNA liliripoti mashambulizi kwenye matawi ya benki ya Al-Qard Al-Hassan Association, ikiwa ni pamoja na mashariki ya bonde la Bekaa. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.